Sister Hortensia Damiani, misionari wa Consolata, nasimamia hapa Tanzania. Makao yetu makuu yako Nairobi. Mimi ni mwenyeji wa jimbo la Kondoa, ni mzaliwa wa parokia Itololo.
Mimi naitwa Sista Pascalina Mkolomi, mzaliwa wa Ilula, misionari wa Consolata. Nipo hapa pamoja na Sista Hortensia kwenye nyumba ya malezi ambayo tunawalea mapostulante wanaojiandaa kuwa wamisionari wa Consolata.
Sisi wa misionari wa Consolata hapa Tanzania tunamshukuru Mungu pamoja na jimbo la Iringa kwa sababu ni jubilei ya pili. Mwezi wa kwanza tarehe 30 tulisherehekea jubilei ya wamisionari wa Consolata kufika Iringa, na ilikuwa hapa hapa Iringa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia, hii ni jubilei ya pili, miaka 125 kama jimbo. Kwa hiyo tunaungana na wanajimbo wote kumshukuru Mungu kwa zawadi ya imani tuliyopata kutoka kwa wamisionari.
Ni kweli kama anavyosema, ni zaidi shukurani kwa Mungu, na hii shukurani kwa Mungu tunaiona kuwa wamisionari wa Consolata tumesherehekea miaka 100, na maana miaka 25 tu jimbo la Iringa lilikuwa limeanza Ukristo. Kwa hiyo sehemu kubwa imefanyika na wamisionari wa Consolata. Ni jubilei yetu, tunasherehekea pamoja na Wakristo tuliowalea na askofu akiwemo ndani ya hao, na yeye ni mtoto wa Wakonsolata, alibatizwa mikononi mwa Wakonsolata Tosamaganga kwa mapadri na masista.
Tuna mchango mkubwa kama shirika wa misionari wa Consolata, na sisi tumechangia. Tumesaidiana na askofu hasa masista wetu katika malezi ya seminari ya Mafinga. Masista wetu walikuwa wanafundisha pamoja na Mhashamu Baba Askofu akiwa padre. Pia askofu amesaidia sana katika shirika letu katika sherehe zetu mbalimbali, nadhiri za kwanza, nadhiri za daima, jubilei zote kuanzia miaka 25 ya masista wetu waliokuwa wanasherehekea, miaka 50, miaka 70 mpaka 75. Kwa hiyo yeye amekuwa karibu sana na sisi. Pia wakati wa huzuni, masista wetu wazee waliokuwa wanatuacha, yeye amekuwa karibu nasi kutushauri, kutupa faraja na hasa kuwa karibu nasi wakati wote.
Pia tumefaidi upande kwa sababu Baba Askofu ni mtu mwelewa na ni mtu jirani sana na kila mmoja. Kwa hiyo tulipokuwa tunaanzisha taasisi mbalimbali, kwa mfano kituo cha afya Allamano Center, Katiketiko Center ya Irene, shule ya Nyota ya Asubuhi, au tunapokabidhi baadhi ya parokia kwa masista wazalendo au masista wa mashirika mengine, tulikuwa tunaomba ushauri kwake, na yeye alikuwa tayari kutushauri na kuwa pamoja nasi katika makabidhiano. Kwa hiyo yeye kama askofu na kama mtu ni mtu ambaye yuko jirani sana na shirika letu, na tumeuonja ule upendo wa Baba kuwa yeye anatupenda na anatujali kama watoto wake, kama mama zake hapo hapo. Na nafikiri kwa kweli kwa ushirikiano wake tumepata faraja kubwa, hasa hata kuwazika masista wetu ambao wamefariki. Mara nyingi alikuwa anafika hapa tukimwambia kuna sista amefariki, alikuwa anakuja kumwombea kabla ya kumpeleka mochari Tosa ama kwenda mazishi Tosa, na hiyo imetufanya tujisikie nyumbani zaidi.
Asante. Pia mimi ni tunda la Baba Askofu hapa Iringa. Alipofika tu kama askofu ndio nilifunga nadhiri za kwanza. Kwa hiyo mikononi mwake ninashukuru sana, alitufundisha na bado nakumbuka mafundisho yake. Alituambia tulikuwa manovisi watano tulifunga nadhiri, akasema tushikamane, yaani sisi ni kama hivi vidole vitano, tuwe pamoja, tuungane, tuombeane mpaka mwisho, yani maisha yetu. Kwa hiyo injili yake au maneno yake ya siku ile ya nadhiri nayakumbuka mpaka leo, ambayo ni miaka 30 iliyopita. Kwa kweli kama shirika tumeona injili imeota mizizi na Ukristo umeingia ndani. Tunaona parokia nyingi zimeanzishwa, Miito mitakatifu ya mapadre, watawa, wazawa. Tukiangalia tu masista wa Teresina wako wengi. Hayo ni matunda ya Injili, haya ni matunda ya imani tuliyopokea. Kuna mapadre wengi wa jimbo, pia kuna miito mitakatifu ya wamisionari wa Konsolata na mashirika mengine. Kwa hiyo tunaona kweli Injili inaendelea.
Kwa ujumla kweli inaendelea kwa sababu Baba Askofu kuanzia Mgulunde, Mtega na Nkalale, wao wapo wazi kuwapokea mashirika mbalimbali wanaofika Tanzania. Jimbo la Iringa tu lina mashirika zaidi ya 24 na majimbo mengine hawana kama watu kama hawa. Kwa hiyo wao wamefungua huu mlango ili injili iende kwa kasi. Mashirika haya mbalimbali na uhuru wa kuingia katika shirika hilo, hawakatazi wavulana ama wasichana waingie katika mashirika hayo, na hapo hapo jimbo linapokea na linapata mapadre na watawa wa jimbo. Kwa hiyo hayo maendeleo yameleta kuwa kukua haraka jimbo la Iringa, na parokia zikawa nyingi, Wakristo wameongezeka, na tuseme hapo ndipo unapoona jimbo la Iringa linahitaji pia hata kugawanyika. Tunasubiri jimbo la Mafinga lizaliwe, kwa sababu Wakristo ni wengi, wahudumu ni wachache, hasa upande wa mapadre.
Asante. Lakini nadhani pia kuna changamoto ambazo zinajitokeza katika uinjilishaji.
Hizo zipo nyingi kwa sababu tuseme wahudumu ni wachache, Wakristo ni wengi, kwa hiyo hawapati huduma zile zote zinazotakiwa wazipate kama mtu binafsi. Tunaenda kanisani kama kundi, lakini kusema nikae na paroko ama na padri anisikilize ama sisa anisikilize ni pungufu. Kwa hiyo huu Ukristo wetu unafika mahala Wakristo wetu wanaanza kuwa na vigango vingine ambavyo sio vya Kikatoliki, wanafuata madhehebu mengine ambayo wanawasikia wapo jirani zao, jirani nao zaidi. Kwa hiyo hili limeleta kama changamoto katika jimbo letu la Iringa. Mwaka jana tu yalitokea, hata mwaka huu bado yalitokea haya makanganyiko. Mkristo anafikiria nikienda kusali kwa mtu fulani anayeponya, anayekemea, ni sawa nirudi na kusali kanisani kwangu. Kwa hiyo Ukristo huu bado haujatengamaa kusema nitofautishe, mimi ni kanisa mama. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo tunakosa bado wahudumu, hasa upande wa makasisi. Mapadre ni wachache, hata watawa kama tupo wengi, lakini bado hatufikii kila eneo ili Wakristo wetu wajisikie wapo nyumbani na waweze kupata huduma wanazostahili.
Pia kwa vijana kuna hii changamoto ya utandawazi. Muda mwingi wanatumia kwa ajili ya mambo ya utandawazi, kusikiliza mambo ambayo pengine hata hayajengi kiimani na kimaadili. Kwa hiyo tunaona hata hiyo inachangia, ni changamoto hasa kwa vijana na pia familia. Familia, malezi hafifu au tuseme umomonyoko wa maadili katika familia ni changamoto nyingine ambayo tunaiona.
Lakini nadhani sasa kwa hizi changamoto ambazo tunakuwa tunaziona, kanisa kama kanisa na familia kwa ujumla, mnadhani zingechukuliwa hatua zipi haswa kuweza kutatua changamoto hizi ambazo zinaweza zikaathiri hata kizazi ambacho kinakuja?
Kwa hizi changamoto mimi nakumbuka mwaka wa familia, Baba Mtakatifu alikazia sana familia ni kiota cha imani, na waliandika hata vitabu, na nilikuwemo hata kwenye kamati ya huo mwaka wa imani. Tukapanga mikakati familia zifuatiliwe kwa ujirani zaidi. Kile ambacho tunaona bado tunashindwa ni viongozi na sisi watawa tuwe na semina mbalimbali za kuweza kuwezeshwa ili tuwafanyie semina Wakristo wetu, kwa sababu mapadri ni wachache. Tunafanyaje makongamano waweze kufika kufanyiwa hizi kongamano? Kuna ME wanafanya, lakini ni bado ni wachache. Kwa hiyo kama kila parokia kungekuwa na uwezekano wawezeshwe, wafuatilie Wakristo wao mashuleni, tuwe na uwezo wa kupeleka haya mafunzo kwa wanafunzi, nafikiri tungeweza kunyanyua huu Ukristo. Vinafanyika, lakini ni bado ni watu wachache. Kwa hiyo wazo letu, kanisa la Iringa ni kubwa, lina Wakristo wengi, wahudumu ni wachache, lakini hata kama ni wawili watatu, Wakizungukia maparokia na mashuleni, inawezekana.
Pia kitu cha kwanza kama familia, sala iwe ndio ya kwanza. Wazazi wasali pamoja na watoto wao, wawasikilize watoto wao, pia wasome neno la Mungu. Biblia iwe kitabu chao nyumbani, waweze kutafakari kama familia katika jumuiya ndogo ndogo, na Injili ikienea hivi na watu wakiwa wanaelewa neno la Mungu, changamoto hizo zinaweza kuondokana. Kwa ufupi, mimi naweza kusema askofu kweli ni mtu mnyenyekevu, ni mtu ambaye yuko karibu, ni msikivu, anashauri, anasikiliza sana na anafuatilia kwa ukarimu. Ni mtu wa ukaribu sana na sisi kama wamisionari wa Consolata, kama tulivyosema, yani hapa kwetu ni kama nyumbani kwake. Anajisikia nyumbani na sisi tunajisikia kweli huyu ni mwanetu, amelelewa na wamisionari wa Consolata. Tunajisikia ni baba. Tukienda kwake tunapata ushauri na hata changamoto zetu kama shirika tunamueleza, anatusaidia. Kwa hiyo yuko karibu sana, anasikiliza na ni mnyenyekevu. Mtu unaweza kumuendea, unajisikia kweli uko na baba.
Pia naweza nikasema Baba Askofu nilimfahamu akiwa amepata upadirisho na miaka kama mitatu minne. Mimi ni mzaliwa wa Ilula, kwa hiyo alikuwa anakuja kusaidia katika huduma za misa parokiani. Ninapoomba kuingia shirika la Wakonsolata, siku ninayoondoka alikuwepo yeye. Aliandika kakadi kakusema tunakutakia kila laheri katika safari yako ya utawa. Hiyo kadi nimebaki naye mpaka ninapotimiza miaka 25 ya nadhiri, na alikuja yeye kwenye hiyo sherehe, nikamkumbusha, alishangaa. Yaani ni mtu ambaye yupo jirani sana. Kitu cha pili, yeye ni mtu wa sala. Yeye ukimwambia tatizo anasema tusali. Anakuachia, anasema tukutane siku nyingine tutatue. Nilikuwa naongoza hapo kituo cha makatekista. Mara ngapi nimemwendea tu, hata siombi niseme naomba nimuone askofu. Mimi napita tu naingia kama njia za panya. Baba askofu, utakuwa na nafasi tarehe fulani, makatekista wanamaliza. Anaangalia kalenda yake, ndio nina nafasi au nitamtuma mwingine. Kwa hiyo unaongea na baba, unaongea na rafiki. Kama maaskofu wengine wanaogopa, askofu wetu hapa ni rafiki, ni baba na ni mtu wa jirani. Mtu wa sala kama alivyosema, ni mtu mnyenyekevu, ni mvumilivu, anasikiliza watu, anatatua matatizo za familia, za watawa, za mapadri kwa mtindo wa ukimya.
Asante. Mnatoa neno gani katika kipindi hiki cha Jubilei ya miaka 125 ambayo tunasherehekea siku ya Jumapili, au mna neno lipi ambalo mngetamani muwaambie waamini na watu wa karibu?
Mimi ningeweza kusema tuimbe ule utenzi wa Mama Bikira Maria, moyo wangu wamtukuza Bwana, au kwa Kilatini tunasema Magnificat. Kweli ni siku ya kumshukuru Mungu kwamba siku ambaye Bwana mwenyewe aliitaka imefika. Tushangilie, tumshukuru Mungu wote wana Iringa. Tumwambie Mungu kweli umetutendea mambo makuu. Kuwa na miaka 125 ya Ukristo jimboni ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo sote pamoja tusherekee kwa furaha, kwa shangwe na tumshukuru Mungu kwa sababu kweli ametenda mambo makuu.
Pia tunaposhukuru Mungu kwa hayo matendo aliyotutendea, na sisi tuwajibike kama wamisionari. Mbatizo yoyote wa jimbo la Iringa, na Jumapili tumeambiwa misa ni moja tu. Kwa nini misa ni moja tu? Ili kusiwe na misa nyingine za sijui kuombea marehemu, sijui kufanya nini. Ni siku ya shukurani na ni siku ya kujikabidhi kwa Mungu, kusema miaka 125 wapo waliotembea mbele yangu na mimi tunaoendelea kuinjilisha hata kwenda nchi za nje. Kwa hiyo familia zetu ziwajibike, ziwaruhusu watoto wao wafuate miito yao mitakatifu, na tuliopo tayari kwenye miito mitakatifu tuwajibike, tuwe waaminifu. Na ninyi wenzetu tuishi kwa pamoja.
Waamini wote wa jimbo la Iringa Kusanyika kumshukuru Mungu